Miongoni mwa barabara ambazo zilitekelezwa katika mradi wa barabara kilomita 5. Hii mradi ulikuwa unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Justin Company Limited ambaye makazi yake iko Dar es Salaam, amini yako Mwanza, na ilikuwa inasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye anaitwa Advanced Engineering Solution. Mkataba huu ulikuwa na thamani ya bilioni 7.33 na mpaka sasa hivi tumeshalipa fedha kiasi cha bilioni 7.14, na mradi huu ulianza mwaka Juni 7 2019 na ulikamilika tarehe 14 mwezi Juni 2020, na kwa kipindi hiki bado uko chini ya matazamio ya mkandarasi. Kwa hiyo mradi huu kwa ujumla umekamilika. Umekamilika, umeshaupokea na wananchi wanautumia na wanafurahia mradi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi ni kuombe ukague mradi huu.
Ni asphalt.
Hapana, ilikuwa ni surface dressing. Surface dressing ni aina ya ambayo ni pavement kwa, yani barabara kwa kiwango cha lami ambayo inakuwa imetengenezwa kwa hiyo tunaita double, nani ilikuwa ni triple surface dressing, kwa maana ya kwamba ni lami inanyunyiziwa na kokoto. Ile asphalt inakuwa umechanganya asphalt concrete inakuwa ni kitu ambacho ni kwanza asphalt, tunapozungumza asphalt concrete ina maana ni zege, unakuwa umechanganya vitu vitatu, unachanganya cement, kokoto, mchanga na lami yenyewe inakuwa imepikwa kama ugali, tofauti na hii hapa ambayo tulikuwa tumetengeneza sisi kulingana na design ambayo tulikuwa tumeelekeza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema, Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wetu wa Nishati, kama nilivyosema ni kwamba hapa ni lengo langu nimekuja kufanya evaluation kwa kile nilichokiagiza mwanzo. Kikubwa zaidi nimefarijika kuona kazi imefanyaje, imekamilika, kwa sababu jukumu kubwa la kwetu sisi, lakini matakwa ya wananchi kuona ile fedha inaenda kwa serikali inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi iweze kutekelezeka vizuri. Kwa hiyo nikushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako, lakini kupongeze Mheshimiwa mbunge sababu unaposhaanza kupata hii barabara hizi kilomita 5 si haba, kwamba angalau hii barabara imefanyaje, imekamilika. Sasa tunasema kwa Bukoba sasa hatuna tatizo tena, tumemaliza hili. Ila isipokuwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie mipango yetu kama ofisi ya TAMISEMI na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tulikuwa tukifanya mradi takriban total budget ya shilingi trilioni 2.1. Miradi yetu tuligawanya katika roti tofauti. Roti ya kwanza miradi ya TSP ambayo ilikuwa inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 820 tulifanya katika miji minane, ambapo pata ukienda Mwanza, Ilemela, ukienda kule Mbeya, ukienda Tanga na miji mingine pamoja na Dodoma. Lakini tumekuwa na mradi wa DMDP wa dola za Kimarekani milioni 300 ambao tumegusa viwanja vya Dar es Salaam, lakini na mradi mwingine wa UGLSP ambao uligusa miji na manispaa 18 ikiwepo Bukoba. Sasa ni kuhakikishia kwamba katika mpango wa serikali hii tumeanza moja, lakini mpango wetu mkubwa na mbunge, Mungu akijalia, utapata mafanikio makubwa sana katika eneo hili, kwamba tuna mradi ambao sasa huu tuna scale up katika upana wake. Sasa tunaenda kugusa miji 45 ambayo lengo letu ni kwamba hata hapa Bukoba kuna kazi nyingi sana ambazo hazikufanyika katika mradi ya UGLSP zitakuja kufanyika katika mradi wa TACTIC, ambayo lengo letu ni kwamba kuongeza kiwango cha barabara za lami, mtandao wa barabara za lami, lakini kuongeza facilities zingine especially upande wa stendi za magari na upande wa masoko. Tegemeeni hasa watu wa Bukoba, Mungu akijalia hapo mbele mtakuja kupata project ambayo itabadilisha kwa kiwango kikubwa mji wetu au manispaa yetu Bukoba. Otherwise, mkuu wa mkoa, niseme mimi nimeridhika kwa hii kazi mliosimamia na mpaka imemalizika. Imekamilika.